Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika lunch time inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na mimi nasoma katika kile kitabu cha Warumi sura ya 16, nitaanza ule mstari wa 19. Maandiko yanasema, maana utii wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Tunaona haya ni maneno ya Paulo kwa Warumi, na nataka mchana wa leo usimame na neno hili, hasa kwenye lile eneo ambalo anasema tuwe watu wenye hekima katika mambo mema, lakini tuwe wajinga katika mambo mabaya. Kuwa hekima katika mambo mema maana yake ni kufanikisha yote katika wema, kutumia ufahamu wako wa kulijua neno la Kristo ipasavyo hata katika mazingira ambayo ni magumu, lakini hakikisha neno la Kristo linapata nafasi kwa wewe kuweza kulitimiza lilo jema. Lakini maandiko yanataka tuwe wajinga kwa habari ya mambo mabaya. Ujinga ni nini? Ni kutokuwa na uwezo wa kulifanikisha jambo likatimia. Ni sehemu ama ni namna ya mtu kuwa mjinga. Akiwa mjinga hawezi fanikisha jambo. Sasa tunaalikwa kuwa wajinga kwa habari ya mambo mabaya, kwamba tuhakikishe hakuna jambo baya linalofanikiwa ndani ya maisha yetu kwa ajili ya ujinga wetu wa kutoruhusu mambo mabaya yafanikiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba mara tutakapokuwa watu wa namna hiyo, Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi, kwamba Mungu mwenyewe ataingilia na kumharibu adui katika maisha yetu, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni maisha yako ya rohoni, iwe ni hali ya kusoma neno, iwe ni hali ya kuomba, iwe ni hali ya kutafakari neno. Yule shetani aliyekushikilia kwenye hizo kona, iwe ni uchumi, iwe ni mahali popote pale, Mungu mwenyewe ataingilia na kumseta shetani chini ya miguu yetu, pale ambapo tutafanikiwa kuwa wenye hekima kwa mambo mazuri na kuwa wajinga kwa mambo mabaya. Nikukaribishe mchana wa leo kuweza kuyatimiza haya sawasawa na andiko. Tuwe wenye hekima sana kuhakikisha mambo mazuri yanatimia, na tuwe wajinga kwenye mambo mabaya, kwamba lisipatikane jambo baya likafanikiwa ndani ya maisha yetu. Najua tupo katika jamii ya watu wema na wabaya, na wengine tunafanya kazi nao, wengine tunafanya biashara nao. Watakuja wata introduce ama watatambulisha jambo baya, na lile jambo baya watataka lipate nafasi ndani yako, ili ule ubaya uendelee kusimama ndani ya maisha yako na shetani apate nafasi. Usikubali. Haijalishi adui atakudanganya kiasi gani mchana wa leo, haijalishi mazingira yatakushawishi kwa namna gani, ili uwe na akili kwenye ubaya, kataa hilo. Ili uwe na hekima kwenye ubaya, kataa hilo. Jitahidi sana na Roho wa Bwana akusaidie kuwa mjinga kwa mambo ya ubaya ili yasifanikiwe ndani ya maisha yako, lakini kuwa na hekima kwa mambo mazuri ili aweze kufanikiwa, na shetani atasetwa chini ya miguu yako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya ibada njema ya mchana. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa kutafakarisha neno lako. Mungu aliye hai, ninaomba kwa rehema zako umsaidie mtoto wako huyu awe mjinga kwa mambo mabaya na awe na hekima kwa mambo mazuri. Ninaomba Roho wa Bwana ukamsete adui chini ya miguu yake, yule adui aliyenyanyuka kinyume na maisha yake, kinyume na biashara zake. Ninaamuru katika jina la Yesu adui akakae kimya. Ninaamuru katika jina la Yesu nguvu za giza zikakae kimya. Ninaamuru katika jina la Yesu ushawishi wa uharibifu ukakae kimya. Ninaamuru katika jina la Yesu hila za adui zikakae kimya.
Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa ajili ya mchana mwema wa mtoto wako huyu. Sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mi Pastor Myamba kwa namba 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema, amen.